Kwa hayati Edward Ngoyai Lowassa, na mwili wake hivi sasa tayari mara baada ya kuwasili hapa tayari umeshashushwa pale na umeshahifadhiwa ndani sasa.
Ndani.
Ndiyo. Na idadi ya watu waliopo hapa, Flora, unaweza kuelezeaje?
Idadi ya watu ni kubwa. Ni kubwa kwa sababu toka tumeingia Monduli pale mjini na hata katika baadhi ya vijiji wananchi wapo pembezoni, na mpaka tunafika hapa kote wapo kwa ajili ya kupokea mwili wa Edward Lowassa. Kwa hiyo idadi ya wananchi ni kubwa. Kwa takwimu unaweza usitoe takwimu sahihi, lakini idadi ni kubwa.
Ndio.
Idadi ni kubwa.
Idadi ni kubwa Flora, kama unavyosema. Na barabarani kule mabodaboda tu, hali ulikuwaje barabarani huko Flora?
Bodaboda nao waliingia kwenye msafara. Walikuwepo na wengi zile pikipiki zao zikiwa zimewekwa majani au maua. Hiyo ni ishara ya maombolezo, lakini pia ishara ya kwaheri kwa mpendwa wao.
Hey, ishara ya maombolezo,
Uliona pia hata wakina mama wakiwa wamechuma majani au maua kule njiani.
na wameingia nao pia wengine hapo wamekuja nayo ndani.
Kule njiani wanapunga mkono. Wengine wakionyesha yale maua na majani mwili ulipokuwa ukipita.
Sawa sawa Flora. Na mtazamaji ambaye kama ndio umejiunga pamoja nasi, haya ni matangazo ya moja kwa moja tunayokuletea kutoka hapa katika eneo la Ngarash wilayani Monduli, nyumbani kabisa kwa hayati Edward Lowassa. Na mbele yako unaowaona hapo ni viongozi mbalimbali, wako pia maafisa wa kijeshi hapa, na kuna gari lile maalum ambalo ndio limebeba mwili huu kufika hapa. Ni gari maalum la kijeshi, na ni kwa sababu ya nafasi yake hasa ya waziri mkuu ndio maana haya yamefanyika. Flora, kiprotokali unaweza kusemaje labda katika yale ambayo yamekuwa yakiendelea kufanyika hapa na yale tunayotarajia, kwa sababu hapana shaka bila shaka hata mizinga pia tutashuhudia siku ya tukio lenyewe pia.
Naam, ni taratibu za kawaida pale anapokuwa amefariki kiongozi mkuu wa nchi au kiongozi ambaye alishika nyadhifa zile za wakuu wa nchi. Kwa hiyo yeye ni mstaafu, lakini anafanyiwa maziko hayo kwa heshima ya ile nafasi ambayo ameshika.
Na kwa katiba inavyoelekeza. Sawa sawa. Naam, bila shaka tunaendelea kukuletea matangazo haya zaidi. Tumeendelea kupiga kambi hapa na bado tutaendelea zaidi kukuhabarisha mengi zaidi kutoka hapa Monduli. Mimi pamoja na timu kubwa ya TBC tumepiga kambi hapa na tutahakikisha kwamba kila kinachotokea tunaendelea kukuhabarisha kwa karibu zaidi ili usipitwe na jambo lolote lile. Flora Mwano, lakini mlivyofika eneo la Arusha mjini pale, licha ya kwamba hamkupita huku katikati kule, lakini idadi ya watu walikuwa ni wengi. Wale walitoka wapi?
Ni wengi sana. Wengine wametoka pembezoni huko, wote kuja katikati katika ile barabara ambayo walisikia mwili wa hayati Edward Lowassa utapita. Kwa hiyo ambaye anaona yuko mbali walisogea katika zile barabara. Na kwa mujibu wa wenyeji ni kwamba walikuwepo kwa muda mrefu toka asubuhi kwa ajili ya kusubiri mwili wa mpendwa wao.
Sawa sawa. Na haya ni matangazo ya moja kwa moja tunayokuletea kutoka hapa eneo la Ngarash nyumbani hapa Monduli. Mimi ni Gabriel Zakaria, lakini
Mimi ni Flora Mwano, mtazamaji endelea kuwa pamoja nasi katika matangazo haya tutakapojiunga nawe hapo baadaye.
sawa sawa, hapo baadaye tena endelea kuwa nasi.
Ngarashi wakituuliza tuwajibu nini? Umekwenda Lowassa, Tukiulizwa tunakurudisha mwili.
Edward Lowassa, waziri ambaye, kiongozi ambaye kubwa amemaliza ile safari yake ambayo kila mwanadamu anatakiwa kuimaliza. Kuna mchana kuhakikisha kwamba anatatua matatizo
Muona oh, mke na maombi vilivyo yawe.
ya wana Monduli akiwa kama mbunge
Macho yangu yanawaona watoto wako Richard, wamekubaliana kuiishi falsafa yako ya kutanguliza utaifa,
kwa zaidi ya miaka 20. Nyumba hii wakati wa uhai wake ilikuwa ni boma la kila mtu, kila mpiga kura wake
nchi yangu kwanza. Mapenzi aliona yake, hataki kuamini kama umekwenda
akiwepo hapa, kila mpiga kura,
na bomu, sio kabisa.
mamia kwa mamia ya wapiga kura utawakuta wako ndani.
Hata
Kiongozi ambaye alikuwa na upendo wa hali ya juu,
Daktari Samia Suluhu
kiongozi ambaye akisema basi ndio hilo hilo analoliamini,
afya yako kila kukicha alihakikisha unakuwa na siha njema, shujaa wetu wa maendeleo. Neno la mwisho,
kiongozi ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa kufuatilia. Sifa moja kubwa ya Edward Lowassa ilikuwa ni ufuatiliaji,
ngozi utupe na sisi tukupe mkono.
uwezo wake usio na kifani wa kufuatilia yale ambayo yameamuliwa.
Kwenda
Kuna mengi sana ambayo yamefanyika na yanabaki kuwa alama ambayo ameiacha Edward Lowassa. Wengi wamekuwa wakizungumza kuhusu maji ambapo aliyavuta
Garashi ndugu zako wa Shinyanga
akasimama kidete kukataa ule mkataba wa wakoloni uliofungwa kule Lancaster, ambapo Misri peke yake ndio ilikuwa na uhalali wa kutumia maji ya mto Nile ambayo chanzo chake ni ziwa Victoria.
kuja kukupa za kwa maji uliyoyavuta wa Victoria wewe na lile kundi la vijana wamekuja
Lakini Edward Lowassa akiwa waziri wa maji akajenga hoja na kwamba lazima Tanzania itumie maji ya ziwa Victoria. Wananchi wake wanakosa maji wakati wanayaona pale. Maji hivi sasa yameshafika Tabora, lakini aliyaona wakati yanatoka pale Shinyanga. Maji yalianza kutoka Shinyanga na ndoto zake ilikuwa maji yafike Dodoma. Kwa bahati hakuweza kuona maji yakifika Dodoma. Lakini zaidi ya hapo, Edward Lowassa akiwa waziri wa ardhi ndio aliyeipitisha na kuisimamia sera ya kwamba nyumba ikibomolewa eneo la Kariakoo kule Dar es Salaam, basi yajengwe magorofa, akiwa na ndoto ya kuiona inakuwa Dubai, magorofa yanayochomoza na ramani na utaratibu mpya pale Kariakoo na Mnazi Mmoja kule. Yale mafanikio wa kubuni sasa alikuwa nao.
wajibu nini? Wajibu nini wana Monduli? Lala kwamba kucha utaamka. Pembeni yangu namuona Regina Lowassa, mke mwenye upendo na maombi vilivyokulinda shujaa wetu. Macho yangu yanawaona watoto wako Fredi, Richard, wamekubaliana kuishi falsafa yako ya kutanguliza utaifa na uzalendo ulipoamini nchi yangu kwanza. Pamela, kwa mapenzi alionayo kwako baba yako, hataki kuamini kama umekwenda. Ada na Bob ndio kabisa hawaamini wanapoona umati huu, hasa wanapomuona jemedari wa nchi, Daktari Samia Suluhu Hassan aliyepambana na kupigania afya yako kila kukicha, alihakikisha unakuwa na siha njema, shujaa wetu wa maendeleo. Neno la mwisho lipi ndani ya kifua chako? Rudi Lowassa, msaafu wa miko ya uongozi utupe na sisi tukupe mkono wa bye bye.
Umekwenda Lowassa,
Umekwenda.
tunakurudisha mwili.
Oh, yeah.
Tuwajibu nini Wanangarash Tanzania, au tuambie umelala? Tuwajibu nini Wanangarash, Waduli na Watanzania, au tuambie umelala?
Garashi wakituuliza tuwajibu nini? Ndugu zako wa Shinyanga wamekuja, wako hapa, wamekuja
Naomba kwa wale wageni ambao wametoka Dar es Salaam au nje ya Arusha, nje ya Monduli tunaweza kusema kula chakula katika mahema.
maji ziwa wewe
Hivyo mwelekee katika mahema kule kuna chakula pamoja na maji na kila kitu. Chakula kinagaiwa
kuna
na Wapiganaji wetu pia kuna chakula mahususi, eneo maalum limewekwa, mtapata maelekezo